Assalamualaykum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi rabbil aalameen. Sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa viumbe vyote. Ndugu wasikilizaji, leo ningependa kuzungumza kidogo kuhusu mada ya Yesu kudaiwa kuwa ni Mungu kwa mujibu wa Yohane 1 mstari wa kwanza. Narudia kusema kwamba mimi sio mwanachuo wa Biblia wala Quran. Nitakachoeleza ni maelezo katika Kiswahili ya yale yaliyozungumzwa na wahubiri maarufu wanaoitwa Dr. Zakir Naik na marehemu Sheikh Ahmed Deedat. Mnaweza kuona video hizo kwa kubofya links nilizoweka chini. Naomba radhi kwa Mkristo yeyote aliyechukizwa kwa yale yaliyozungumzwa. Yohane 1 mstari wa kwanza unasema, hapo mwanzo Neno alikuwako, naye alikuwa na Mungu, naye alikuwa Mungu. Kwanza tuelewe kwamba wanaosema Yesu, amani iwe juu yake, ndiye alisema hayo maneno wamekosea, kwa sababu wanachuo wa Biblia wameshasema kwamba maneno ya Yesu yapo katika toleo la herufi nyekundu, yani yale yaliyosemwa na Yesu mwenyewe yamechapishwa katika herufi nyekundu, na maneno ya Yohane 1 mstari wa kwanza hayapo kwa herufi nyekundu. Hayo maneno yanasemekana yalisemwa na mwanafalsafa mmoja Myahudi kutoka Alexandria huko Misri aitwayo Philo. Tukisoma tafsiri ya Kiingereza mstari unasema, In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Kwa hiyo tunaona kwamba neno God linapotumika mara ya kwanza linaanzia na herufi kubwa ya G, na mara ya pili pia linaanzia na herufi kubwa. Na hata katika Kiswahili neno Mungu linaanzia na herufi kubwa ya M, na mara ya pili pia linaanzia na herufi kubwa ya M. Na ni hiyo G kubwa au M kubwa ambayo watu wanadai kuwa humaanisha kwamba Yesu ni Mungu. Lakini tujue kwamba tafsiri ya mwanzo ya Biblia ilikuwa katika lugha ya Kigiriki au Kiyunani. Na katika lugha ya Kigiriki Mungu anaitwa Theos. Tukisoma huo mstari kwa lugha ya Kigiriki tunaona kwamba mara ya kwanza neno Mungu limetafsiriwa kama Hotheos, yani Mungu maalum aliyeumba kila kitu. Lakini mara ya pili neno Mungu limetafsiriwa kama Tontheos, yani Mungu yeyote au mtu ambaye yuko karibu zaidi na Mungu aliyeumba. Ni sawa na kusema mara ya kwanza neno Mungu au God huanzia kwa herufi kubwa ya M au G, lakini mara ya pili neno Mungu huanzia kwa herufi ndogo ya M au G. Hii humaanisha kwamba mara ya pili neno Mungu halikumaanisha Mungu maalum aliyeumba hii dunia, bali humaanisha mtu ambaye yuko karibu na Mungu kama vile Mtume Yesu. Inasemekana kwamba waliotafsiri huo mstari katika Kiingereza wamejaribu kuichezea Biblia kwa kuwapotosha wasomaji wa Biblia kwa kuanzisha neno God kwa herufi kubwa ya G kwa mara ya pili. Na hata hivyo, kama mstari unasema kwamba neno alikuwa na Mungu na neno alikuwa Mungu, na tukichukua tafsiri ya Kiingereza au Kiswahili kama ilivyo kwa kuanzisha neno Mungu kwa herufi kubwa mara zote mbili, tutagundua kwamba tunapobadilisha neno Mungu na kuiweka mahali pa neno, mstari hautaleta maana yote, kwani utasoma kama ifuatavyo: Mungu alikuwa na Mungu. Tumeona kwamba haileti maana tunaposema Mungu alikuwa na Mungu, kama kweli neno Mungu huanzia kwa herufi kubwa ya M kwa mara ya pili. Biblia hutumia neno God au Mungu kwa herufi ndogo ya G au M sehemu nyingi, na pia hilo neno limetumika kumaanisha mtume na sio Mungu. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa kwanza unasema, Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, tazama, mimi nakufanya kuwa kama Mungu wa Farao, naye ndugu yako Aroni atakuwa nabii wako. Kwa hiyo tumeona hapo kwamba hata katika Kiswahili neno Mungu linaanzia kwa herufi ndogo ya M na halimaanishi Mungu maalum aliyeumba kila kitu, bali humaanisha mtume. Kama tukisoma yale maneno yaliyosemwa na Yesu mwenyewe yaliyochapishwa kwa herufi nyekundu, Tunaona kwamba Yesu alishasema katika Yohane 14 mstari wa 28 kwamba yeye sio Mungu bali Mungu ndiye mkuu kuliko yeye. Mstari unasema, mlikwisha sikia nikiwaambieni ninakwenda zangu, kisha nitarudi tena kwenu. Kama mngalinipenda mngalifurahi kwa sababu ninakwenda kwa Baba, maana yeye ni mkuu kuliko mimi. Ndugu wasikilizaji, baada ya hayo maelezo, naamini kwamba mmeelewa kwamba neno Mungu lililotumika mara ya pili katika Yohane 1 mstari wa kwanza linamaanisha Yesu kama mtume na sio Mungu maalum. Chochote nilichosema cha kweli na faida ni kutokana na msaada na mwongozo wa Allah pekee, na chochote cha kosa ni cha mimi. Allah pekee yake anajua bora zaidi, na yeye ndiye chanzo pekee cha nguvu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.